Okay, karibu tena katika A to Z Media, na leo tutajifunza jinsi ya kurudisha kitu kilichopotea katika vitu vilivyopotea katika laptop yako, katika flash yako, katika memory card yako. Bahati mbaya vimefutika vyote. Sasa ni njia gani utayoifanya ili uweze kuvirudisha? So leo tutajifunza program ya kuvirudisha vitu 100% vyote vilivyopotea vinarudi, iwe ni videos, iwe ni files, iwe ni programs, aina chochote kile. So utaingia katika programu inayoitwa Essential Data Recover ambayo inapatikana katika Get Into PC. So nimekuwekea link hapo chini, utaidownload, kisha ukimaliza uta extract kama hivi, utaweka password ya website yao ambayo wanapenda kuitumia katika Get Into PC 123, kisha funguka kama hivyo, yes, utafungua. Utasoma maelekezo. Cha kwanza anasema kwanza kuinstall program yenyewe. Kwa hiyo utainstall program yenyewe. Ya programu hii ni nzuri sana na kiukweli haijawahi kuniangusha tangu nimeanza kutumia, so jaribu na wewe kutumia uone mafanikio. Lakini usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini ili uweze kupata video nyingi mbalimbali, uweze kupata video mbalimbali ambazo tutakuwa tunatoa tutorials mbalimbali na habari na vitu vya aina tofauti tofauti, na comment unachotaka kukijua kwa lugha ya Kiswahili, basi tutakuwekea ushauri na nini. Basi ukimaliza kuinstall kama hivyo, program ukifunguka ikate, kwa sababu ikifunguka uikate kwanza ili uendelee kuinstall exist kwanza, ili uendelee hatua zote, alafu ndio uifungue baadaye. Ukimaliza hapo inakwambia kwamba delete EU downloader. Ukimaliza hapo sasa from installation folder. Ukimaliza hapo utakopi kwanza hii hapa, utaikopi hii hapa. Ukimaliza utasearch location ya installation folder ilipo, then utaipaste hii hapa. Basi utaidelete kama walivyosema kwenye maelekezo kule, utadelete, uta continue. Okay, uta refresh kuona kama kweli imedeletika, alafu uta cancel. Kisha anasema start keygen. Kwa hiyo tutaenda kwenye cracks zetu, uta block in host kwanza kama hivyo, alafu utakuja kwenye keygen, uta run as administrator, imekuja hapo. So uta activate. Kuactivate hapo utaenda moja kwa moja faili lilipo, utabonyeza, utalisearch kwenye installation folder ilipo, hii hapa. Basi utaigusa hivi, alafu utaselect folder. Ukiselect folder moja kwa moja itakuletea activated, kwamba tayari imesha kuwa activated program yako, kwamba unaweza ukarecover zaidi ya 1000 GB, zaidi ya chochote ambacho umerecover, hata kama ni GB 10,000 ya vitu ambavyo ulivipoteza, basi vitarudi. So ukimaliza hapo utakata, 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 then sasa utaifungua programu yako, basi uendelee kurecover. Na ili kuweza kujua kama programu yako tayari imesha activatiwa na unaweza kurecover vitu zaidi zaidi na zaidi na zaidi, vitu vingi vingi vingi, ni hapa juu kuona lifetime, ikuandikie lifetime, yani ina muda mwingi, itaishi muda mrefu kwa sababu ni tayari imeshakuwa activated. So usisahau kulike, kusubscribe na kucomment video zetu ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi na zaidi. Asante.